God is good.
Mungu ni mwema.
My name is Precious Ibrahim. I provide for you the key text of today. And it says, Revelation 11, Revelation 22, verse 11 up to 12. And it says, "Let the one who does wrong continue to do wrong. Let the vile person continue to be vile. Let the one who does right continue to do right. And let the holy person continue to be holy. Look, I am coming soon. My reward is with me. I will give to each person according to what they have done." Amen.
Jina langu ni Osbert Edwin, nawaletea fungu la kukariri kutoka Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 11 hadi wa 12. Nao unaanza: mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Mstari wa 12, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Amen.
Good afternoon, church.
Habari za asubuhi kanisa.
My name is Naomi Isaac.
Kwa majina naitwa Naomi Isaac.
Shall we pray?
Tuombe.
Thank you, Lord, for this time.
Asante Mungu kwa muda huu
As you are going to give us.
unapoenda kutuongoza,
Shall you be with us?
tuongoze, uwe pamoja nasi
In Jesus' name,
katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
The speaker of this hour is none other but Elder Mtaki Majogoro.
Mhubiri wetu wa leo si mwingine bali ni Mtaki Majogoro.
As he is going to present, please keep on praying for him.
Anapoenda kutuongoza, tafadhali muombeeni.
Amen.
Amen.